Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
JK, mimi naitwa Mr. Love Bite Lavalava kutoka Wasafi Usafini, yani ule msafi peremende kipenzi cha Wanimbwende ananiita aka kama tatu.
Yeah, baada ya kutoa ngoma za kulialia sana, this time around Lavalava ameachia klabenga fulani hivi. Naizungumzia Go Gaga, moja kati ya ngoma ambayo right now inafanya vizuri sana mtaani na mitandaoni pia. Lavalava kupitia kipindi cha Refresh cha Wasafi TV amefunguka sababu ya yeye kubadili aina ya uimbaji kutoka kwenye zile ngoma za kulia na kuja kwenye ngoma za kuchezeka kama Go Gaga. Ngoma za kulia tunakumbuka alikuwa anafanya ngoma kama Tuachane, Dede, Teja, Kilio, Gundu na ngoma nyingine kadha wa kadha. This time around amebadilika na kuja kwenye mziki wa kuchezeka. Huu unaitwaga mziki wa biashara sometimes, mziki ambao Bongo hapa wasanii wachache sana wanaweza kuendana nao. So Lavalava na yeye ameamua kubadilika aje kwenye mziki wa kuchezeka.
Lavalava
Amefunguka sababu ya yeye kutoa ngoma ya Go Gaga ni mashabiki zake kumlalamikia kuwa analia sana, kila ngoma anayotoa anakuwa analia, lakini kwa mujibu wa Lavalava amedai kuwa ana ngoma nyingi sana za kuchezeka store, ila kilichokuwa kinamzuia ni uongozi tu kuziachia. So uongozi ulikuwa umeruhusu kutoa zile ngoma za kulialia, mapenzi ya kuumiza na vitu kama hivyo, lakini right now uongozi umemruhusu atoe hizi club benga. So tutegemee ngoma nyingi sana za kuchezeka kutoka kwa Mr. Love Bites. Mbali na hilo pia Lavalava alithibitisha kuwa yeye ni fundi sana wa kuandika hizi ngoma za kuchezeka. Alisema kuwa Katelelo ya Cubeboy Msafi ameiandika yeye, lakini kitu ambacho kilizua gumzo zaidi ni aliposema Baikoko ya Diamond Platnumz, track nambari 3 katika album ya A Boy from Tandale amehusika kuandika pia. Hatukuwahi kusikia before Diamond Platnumz akisema kuwa kuna baadhi ya nyimbo huwa anaandikiwa, lakini Lavalava kupitia Refresh amefunguka kuwa Baikoko amehusika kuandika. Pia Rich Mavoko hivi juzi alikuwa akifanya interview kwenye kipindi cha The Playlist cha Times FM na alifunguka kuwa Sijaona ya Diamond Platnumz pia ameiandika yeye. Bwana, unahisi kuandikiwa nyimbo ni kawaida au basi msanii anakuwa amepoteza kitu kichwani kwake? Yaani atakuwa amepoteza mashairi na uwezo wa kuandika utakuwa umepungua. Maana kwa wenzetu kule, mfano Marekani, wasanii wa Marekani akina Chris Brown, Tyga na wasanii wengine kadha wa kadha wanaandikiwa nyimbo na kuandikiwa kwao ni kitu cha kawaida sana. Vipi hapa Afrika Mashariki? Unahisi tena kwa msanii kama Diamond Platnumz ni kawaida pia kuandikiwa nyimbo au kuna kitu atakuwa tayari ameanza kukipoteza kichwani? Niachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Anifikiria akipata muda, akipata muda, moyo ameshaugawa, mpaka cha penzi linavuja, limeshavuja, mwenzie napagawa, nahisi uchizi na netiweki haisomi. Anayofanya si sawa. Kuna sehemu inasemaje? Yanajivinjali mwenzake na doda, hatari wo
Sijui nini anakula
uroda hapo sasa.
Hatari.
Kumbe mbona hapo sehemu ndio watu wanaipenda hiyo sehemu. Ninataka kwenye pachu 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 pachu, kitandani mwendo wa kwachu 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 kwachu, nichanganye waone niwe fyatu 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 fyatu, ili penzi walikome washakunaku shakunaku. Baby sokororo kerewa naija soko soko, baby we no maswiti masheri koko aga Nigeria TZ Soko soko. Bwana Mombasa, kesho tunakutana Talento Beach Resort. Mapema kabisa tunakutana hapo Mr. Love Bite. I'll be there for you man. Bwana, ladies and gentlemen. Ninaona maajabu kinanizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakataa, naisi mababu mizimu yao imechachamaa, au sina thawabu, Mola nionyeshe nyota yaja. Kulia nimelia, oh gundu. Bana, Mr. Love Bite hapa. Tarehe 27 tunakutana zetu Morogoro, Moro Town, mwambie na mwenzako, mimi na mwanangu Mbosso Khan nitakuwa hapo. Lakini tarehe 28 pia tunakutana Zanzibar, wanangu wa Zanzibar na warembo wote chechei. Bana, tarehe 28 tunakutana Zanzibar. Ila tunaanzia zetu Morogoro. Kwa hiyo Morogoro tutakuwa hapo, alafu tarehe 28 tunakutana zetu Zanzibar, Zanzibari. Mr. Love Bite, sukari yule msafi peremende, kipenzi cha warembwende, anaita je kama taki. Anifikiria akipata muda, akipata muda, moyo ameshaugawa, paka cha penzi linavuja, limeshavuja, mwenzie napagawa, naisi uchizi na netiweki haisomi. Anayofanya si sawa. Kuna sehemu inasemaje? Yanajivinjali mwenzake na doda, hatari wo
Sijui nini anakula huyo.
uroda hapo sasa.
Hatari.
Kumbe mbona hapo sehemu ndio watu wanaipenda hiyo sehemu. Ninataka kwenye pachu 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 pachu, kitandani mwendo wa kwachu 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 kwachu, nichanganye waone niwe fyatu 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 fyatu, ili penzi walikome washakunaku shakunaku. Baby sokororo kerewa naija soko soko, baby we no maswiti masheri koko aga Nigeria TZ soko soko. Bwana Mombasa, kesho tunakutana Talento Beach Resort mapema kabisa tunakutana hapo Mr. Love Bite. I'll be there for you man. Bwana, ladies and gentlemen. Ninaona maajabu kinanizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakataa, naisi mababu mizimu yao imechachamaa, au sina thawabu, Mola nionyeshe nyota yaja. Kulia nimelia, oh gundu. Bana, Mr. Love Bite hapa. Tarehe 27 tunakutana zetu Morogoro, Moro Town, mwambie na mwenzako, mimi na mwanangu Mbosso Khan nitakuwa hapo. Lakini tarehe 28 pia tunakutana Zanzibar, wanangu wa Zanzibar na warembo wote chechei. Bana, tarehe 28 tunakutana Zanzibar. Ila tunaanzia zetu Morogoro. Kwa hiyo Morogoro tutakuwa hapo, alafu tarehe 28 tunakutana zetu Zanzibar, Zanzibari. Mr. Love Bite, sukari yule msafi peremende, kipenzi cha warembwende, anaita je kama taki. Nifikiria akipata muda, akipata muda, moyo ameshaugawa, paka cha penzi linavuja, limeshavuja, mwenzie napagawa, naisi uchizi na netiweki haisomi. Anayofanya si sawa. Kuna sehemu inasemaje? Yanajivinjali mwenzake na doda, hatari wo
Sijui nini anakula huyo.
uroda hapo sasa.
Hatari.
Kumbe mbona hapo sehemu ndio watu wanaipenda hiyo sehemu.
Kali.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika Chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.